Ngoja nifungue hii koti kwanza. Mimi nataka kufanya matangazo hapa kwanza. Tangazo la kwanza, nataka niambie William Ruto, ile mashamba yote umechukua katika taifa letu, mimi nimeshayaangalia na yajua pale yalipo. Tarehe 9 baba anapigiwa kura, tarehe 10 baba anatangazwa mshindi, tarehe 11 nakujia hiyo mashamba irudishiwe wananchi, my friend. Tumeelewana? Ikifika tarehe 11 mimi narudi hapa niwaulize wapi ile shamba ambayo hatujaona, inarudi kwa mwananchi. Tumeelewana? Hata wacha Ruto, mwengine yoyote ambaye amechukua shamba ya mwananchi, mwambieni chuma chako kimotoni. Tumeelewana hapo? Chuma chako kimo. Mimi nataka kuungana na ndugu yangu Junet. Nimemsikia William Ruto jana akitoa vitisho, tena ajidaya na sauti kubwa, anaongea na ukali mwingi. Nataka kumwambia William Ruto leo hapa mchana na asikie, wewe huwezi tisha sisi. Wewe umeongea Uhuru miaka mitatu minne, Uhuru, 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 Uhuru. Uhuru amekuongea mara moja, umeanza kujikunyia, my friend. Yaani Uhuru amekutaja mara moja, umeanza kuhara. Tumeelewana? Na alafu tena umeendelea na ukasema ati Uhuru usije ukaua watoto wangu. Nataka nikwambie William Ruto, sikie hapa mchana, mwenye sifa ya mauaji ya watoto wa watu ni wewe William Ruto. Tumeelewana? Mwenye sifa ya mauaji ya watoto wa watu ni wewe William Ruto, na wewe huwezi kutisha mtu. Ni vile Junet amesema namna hii, baba ni mpole, lakini mimi sio mpole. Mimi ukiletea noma na kuletea noma, ukiletea mbaya na kuletea mbaya, ukileta noma noma, ukileta mbaya mbaya. Na William Ruto ujue vile Junet amesema, safari hii hakuna hata heki. Safari hii ni hapa hapa na Kamiti tu, si namna hiyo. Lengine la muhimu nataka kuuliza, na mimi nimeshangaa, anaongea na ndugu zake kutoka kule Bonde la Ufa, ati William Ruto anaambia ndugu zake vile ametishwa. Mimi nataka kuuliza watu ya Bonde la Ufa, tumeelezwa kinaga ubaga kama kabla Ruto aingie kuwa naibu wa rais alilipwa mabilioni na Uhuru Kenyatta, sivyo? Na watu wa Jubilee si walilipa mabilioni? Nataka kuuliza, aliganyia hiyo watu ya Kalenjin huko? Si alienda na yeye peke yake? Alipatia mtu? Alienda naye nini peke yake? So leo nimekuja hapa kutangaza kama waziri wa mashamba wa Raila Amolo Odinga, kuanzia kule Taita Taveta mpaka hapa Masaini mpaka kule kwao shamba ambayo amechukua, ikifika tarehe 10 mashamba yanarudi wapi? Kwa wananchi. Tumekubaliana mpaka hapo? Tumekubaliana. Na mkiona Ruto ameongea namna hiyo, ameweka mipango ya kuchoma makanisa tena. Umesikia hiyo? Ameweka mipango ya kuchoma nini? Makanisa. Lakini safari hii tutamfinya kumfinya. Tumeelewana? Tutamfinya kumfinya.